Naam, habari gani ndugu msikilizaji wa kipindi chetu pendwa kabisa cha siasa zetu, na hapa leo nipo na taarifa ambayo inamhusu Paul Makonda baada ya hasira kali na uvumilivu wa muda mrefu katika Chama cha Mapinduzi, chama cha CCM. Chama hichi ndicho chama tawala tunafahamu wote, na ni chama fulani hivi ambacho kwa ndani kunakuwaga na mirumbano mingi. Sasa Paul Makonda amekuwa ni mmoja wa watu ambao wanahusishwa na mirumbano hiyo. Sasa kulingana na taarifa ambayo ninayo hapa, nitakwenda kukupa taarifa hii moja kwa moja jinsi ambavyo nimeipata. So usiache kusubscribe kwa uhakika wa kupata taarifa hizi kila siku kama ilivyokuwa kawaida siku zote. Alama ya subscription ipo chini ya video hii hapo chini, alama nyekundu, ukiibonyeza hiyo alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii utatupata kila siku na kwa wakati zaidi. Tutavyo upload tu na wewe utapata kwa wakati. Sasa kama unavyojua, Kassim Majaliwa ni waziri mkuu wa nchi yetu ya Tanzania. Amekuwa akimuonya sana Paul Makonda afanye kazi yake kwa bidii, lakini pia kumpa nguvu ya kufanya kazi kwa bidii kwa kumpa maneno ambayo yanamtia hamasa. Lakini pia Majaliwa ni mmoja wa watu ambao wanapenda sana vitendo vionekane kuliko maneno. Lakini tunafahamu wote kuwa Paul Makonda ni mtendaji kazi ambaye anaishi kwenye kiki za maneno, lakini pia anatenda kwa vitendo. Na moja ya kitu ambacho kinawakera sana viongozi wenzake, tabia yake ya kuwa na sifa zilizopitiliza na utendaji wake ambao wanaofanya kazi, jinsi ambavyo wanafanya kazi. Lakini hii yote inapelekea kusababisha ugomvi na ukiangalia kipindi hichi cha uchaguzi ambao kinaelekea, unajua kabisa Paul Makonda lengo lake ni lipi katika uchaguzi mkubwa, ni kugombea katika nafasi ambayo nadhani wote mnafahamu kuwa alijaribu kugombea nafasi ya ubunge pale jimbo la Kigamboni, lakini alifeli. So inaonekana kabisa ana malengo hayo ya kufanya hivyo tena kwa wakati mwingine. Sasa baada ya kuona tayari kabisa kuna mpasuko ndani ya chama, hivyo ameamua kutangaza kuachana na Chama cha Mapinduzi.